Yes, bwana, mapinduzi ya mziki huu wa Bongo Flava yamekuwa yakifanyika siku baada ya siku, yaani kila kukicha na kila siku tunawazi kabisa kwamba mapinduzi ya mziki huu wa Bongo Flava yamezidi kuongezeka, na pia vilevile wanamziki huu wa Bongo Flava wamekuwa wakijituma kwa hali na mali kuhakikisha mziki wao wa Bongo Flava unapiga hatua kubwa katika nchi hii nzima ya Tanzania na kupeleka mbali kabisa katika level zile za international. Bwana, mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, mlango mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo nda freshi, mambo nda balaa balaa kama kawaida. Bwana, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba mapinduzi ya mziki huu wa Bongo Flava yamekuwa yakifanyika kila siku na kila siku yamekuwa yakibadilisha muonekano wa mziki huu wa Bongo Flava katika gemu hili la mziki huu wa Bongo Flava katika mitandao ya kijamii na kupeleka mbali kabisa katika bara hili la Afrika na level zile za international. Sasa bwana, tunafahamu kwamba katika nchi hii Tanzania kuna record label kubwa nne za mziki huu wa Bongo Flava ambazo zinafanya vizuri kweli kweli katika gemu hili la mziki wa Bongo Flava. Bwana, record label ya kwanza kabisa ni record label ile ya WCB ambayo ipo chini ya kiongozi wao ambaye ni Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz. Lakini record label ya pili ni record label ile ya Konde Gang ambayo ipo chini ya mkurugenzi wao ambaye ni Harmonize ama Konde Boy. Jina halisi kabisa ni Rajab Abdulkahali. Lakini record label ya tatu ni record label ile ya Kings Music ambayo ipo chini ya mkurugenzi wao ambaye ni Ali Kiba katika mita ile ya Magomeni. Lakini record label ya nne ni record label ile ya Next Level Music ambayo ipo chini ya mtu mzima Rayvanny, lakini pia vile vile ipo chini ya mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz. Sasa katika record label hizi kubwa nne tumeona tukaona wazi kabisa kwamba vitu tofauti tofauti vikifanyika ili mradi kupushi game hili la muziki wa Bongo Flava katika nchi hii nzima ya Tanzania. Yaani record label zote hizi kubwa nne tumeona wazi kabisa kwamba wamekuwa wakisaini watu tofauti tofauti ili mradi tu kuweza kuwapa ajira, lakini pia vile kuongeza chachu ya muziki huu wa Bongo Flava katika nchi hii nzima ya Tanzania. Bwana, katika record label hizi nne tunafahamu kwamba record label kama nne zote hizi ambazo ziko hewani katika nchi hii nzima Tanzania hazipatani, yani katika upande mzima wa Rayvanny na Nasibu Abduli ndio wanapatana, lakini Rayvanny, Nasibu Abduli na Harmonize na Alikiba hawapatani kabisa kabisa. Yani Rayvanny na Diamond Platnumz wako pamoja, lakini hao wengine wako tofauti tofauti, yani hawaelewani kabisa, na swala hilo limekuwa likienda wazi kabisa na kila mtu amekuwa akifahamu hivyo. Sasa tunafahamu kwamba ushindani umekuwa ni mkubwa kwelikweli katika wanamuziki hawa, lakini pia vile vile wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii vizuri kabisa kufikisha ujumbe wao katika jamii, lakini pia vile kupata fedha kupitia mitandao hiyo ya kijamii, na pia vile vile kupushi game lao la muziki engo tofauti tofauti katika dunia hii ya kizazi kipya kwa kutumia mitandao hiyo ya kijamii. Bwana, mmoja kati ya mitandao ya kijamii ambao wasanii wengi wamekuwa wakitumia katika nchi hii nzima ya Tanzania, basi moja kwa moja ni mtandao wa YouTube. Bwana, mtandao wa YouTube umekuwa ni mtandao pendwa kweli kweli ambao wasanii wengi wa mziki huu wa Bongo Flava na wasanii wengi wa nchi hii Tanzania wamekuwa wakitumia jukwaa hili la YouTube ili mradi kufikia mashabiki wao katika eneo tofauti tofauti na katika sehemu tofauti tofauti, lakini pia vile vile kupata mapato ambayo yanapatikana katika mziki huo ambao itakuwa moja kwa moja yanatoka katika mtandao ule wa YouTube. Tunafahamu kwamba mtandao wa YouTube umekuwa ni mtandao pendwa kweli kweli katika nchi hii nzima ya Tanzania. Sasa juzi tunafahamu kwamba mtu mzima ANJELLA akiwa kama ni mwanadada pekee kutoka record label ile ya Konde Music Worldwide ameachia ngoma mpya kabisa, na hii ni video ambayo imemshirikisha mtu mzima Konde Boy Harmonize, na hii ni ngoma inaitwa Kioo. Bwana, hii ni ngoma kali kweli kweli na imekuja kufanya mapinduzi makubwa kweli kweli katika mitandao ya kijamii katika upande wa kina dada katika nchi hii nzima ya Tanzania. Yaani ngoma hii ya moja kwa moja mtu mzima ANJELLA featuring Harmonize ni ngoma ambayo imekuja kufanya mapinduzi makubwa kubwa kuliko.
Na ni mapinduzi ambayo wakina dada ambao wanahitaji kufanya mapinduzi, basi ANJELLA naye amekuwa ni mojawapo, na tunafahamu kwamba ANJELLA naye amekuwa akifanya muziki mzuri kutoka pale lebo ile ya Konde Music. Sasa tuende haraka haraka tuangalie nini ambacho amekifanya mtu mzima ANJELLA featuring Harmonize na hii ngoma yao ya Kioo video. Bwana, ngoma ya Kioo video, nyimbo hii ya ANJELLA featuring Harmonize imetoka siku ya juzi na siku ya jana ilifikisha masaa 22. Katika masaa 22 pekee ilipata views milioni 1 katika masaa 22. Bwana, hii sio jambo la mchezo na sio jambo la kawaida kupata views milioni 1 katika masaa 22. Hii ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba mtu mzima ANJELLA ametumia nguvu kubwa, lakini pia vile vile ngoma yake hii ya Kioo ambayo amemshirikisha mtu mzima Harmonize ni ngoma kali. Basi watu wengi wamekwenda kuitazama ngoma hii katika mtandao ule wa YouTube, na ndio maana imepata views wengi katika muda mchache. Lakini pia vile vile ilishika namba 4 on trend katika siku ile ya jana ambayo ilikuwa na takriban masaa 22. Sasa mpaka hivi leo ina takriban siku moja katika mtandao ule pale wa YouTube, na pia vile vile imezidi kupanda chati na imezidi kupanda ngazi kwa ngazi. Lakini hii nyimbo hii hapa mpaka hivi leo ina siku moja na imeshika namba 3 on trending, lakini pia vile vile imepata views milioni 1,100,000 katika siku moja pekee. Bwana, hili ni jambo zuri kwa upande mzima wa mwanadada huyu ambaye ni ANJELLA, ukizingatia kwamba subscriber wake ama wafuatiliaji wake katika mtandao ule wa YouTube wamekuwa ni wafuatiliaji wachache kuliko, yani katika wasanii wa kike wenye subscriber wengi ambao wapo katika makundi makubwa ya muziki huu Bongo Flava, basi moja kwa moja ANJELLA anashika namba 1. Yani ANJELLA yuko chini kabisa kwa wanadada wote ambao wapo katika record label kubwa, katika record label hizi kubwa ambazo nimekutajia. Sasa ana subscriber 261,000 pekee, lakini mapokezi yake katika ngoma hii ya Kioo yamekuwa ni makubwa mno. Yani watu wengi wameshangaa kuona wazi kabisa kwamba nyimbo hii imekuwa ikisumbua kweli kweli, na watu wamekuwa wakitoa maoni yao, labda Harmonize kuwepo katika ngoma hii ndio imepelekea mtu mzima ANJELLA kupata mafanikio makubwa na ngoma hii kufikia watu wengi kweli katika nchi hii nzima ya Tanzania na katika mtandao ule pale wa YouTube. Bwana, ngoma ya ANJELLA featuring Harmonize Kioo video imepata views milioni 1,100,000 mpaka hivi leo ninavyoongea na wewe, na pia vile imeshika namba 3 on trending kwa zile ambazo zina trend katika mtandao ule wa YouTube. Bwana, hili ni jambo kubwa kweli kweli na ni jambo la kumpa hongera mwanadada huyo ANJELLA kutoka pale Konde Gang. Lakini pia vile itapendeza zaidi ukitoa comment yako unaonaje mapokezi ya ANJELLA katika nyimbo hii ya Kioo, lakini pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi. Langu jina naitwa Lichapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.